Mantiki TV.
Ujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mantiki TV, mantiki.com. Kama kawaida yetu tupo Facebook, Instagram, TikTok, Twitter na YouTube. Ukiandika Mantiki TV utatupata bila shida yeyote. Kikubwa ni kutufollow, kusubscribe, kulike, comment yako ni muhimu zaidi. Mimi ni Asmani Rosha niliyoko na kuletea habari za leo. Na leo utafahamu moja kati ya wale watu wanaofikiria maendeleo ya tarafa lao la Fizi.
Kwa vipindi na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mantiki TV.
MONET RASHIDI PELELO. Najua hutajiuliza maswali mengi, MONET RASHIDI PELELO anafikiria nini kwa watoto wa tarafa la Fizi? Ni mtu ambaye halali akifikiria maendeleo kwa tarafa lake la Fizi. Mheshimiwa amejitolea kuwa mtetezi wa tarafa lake la Fizi ili kuja kuwafuta machozi ambayo wameyapitia miaka mingi ambayo iliyopita. Pia ametoa misaada mbalimbali kwa wajane, mayatima na wale wasiojiweza. Kikubwa alichokifanya ambacho kila mtu lazima hiki akipongeze kwa vile ambavyo amejitolea kufanya jambo kubwa kwa tarafa lake la Fizi ni kurudisha heshima kwa aliyekuwa mpambanaji mashuhuri wa Kibembe ambaye alifahamika kwa jina la Mbavu Moja, kutengeneza sanamu yake hapo Fizi, aiza Monima, katika kijiji cha Fizi. Na leo anajiandaa kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto mayatima, huku atawasaidia madaftari, mabegi, kalamu na mambo mengine ili watoto warudi shule huku wakiwa na furaha bila shida yeyote. Sisi kama Mantiki TV tunatoa pongezi kwa hili ambalo MONET RASHIDI PELELO ambalo anajiandaa kulifanya. Watu kama MONET RASHIDI PELELO ni wachache sana katika tarafa la Fizi, na watu kama hawa wanapojitolea kufanya mambo makubwa ni lazima kuwaunga mkono. Wewe kijana, baba, mzee, lazima kuunga mkono watu kama hawa. Ulikuwa nami Asmani Rosha mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hichi cha leo. Hii ni Mantiki TV. Nikuombe tu kuwa kama hujasubscribe, subscribe channel yetu ili mradi utupe nguvu sisi ambao tunaendelea kutafutia habari pande zote zile za dunia. Ciao.
Kwa vipindi na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mantiki TV.